Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Alafu pia napenda utangazaji wako. Nadhani sio mimi tu. Hii comment unakutana nazo nyingi.
Yeah, ni kweli nakutana nazo nyingi. Kikubwa ni kuendelea. Yaani unajua kabisa, unajua kwamba nikifanya vibaya kuna kundi kubwa la watu nitalivunja moyo. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kufanya vizuri tu kadiri nafasi inapopatikana.
Karibu mwanamichezo, langu jina ni lile lile Cosmo Constantino Sports Radio kutokea hapa Samio Love TV. Hii ni Samio Love TV, tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Sapphire Gin. Ni kinywaji kizuri ambacho kimethibitishwa na TBS. Hivyo mimi nakusihi tu wewe uendelee kutumia kinywaji hiko. Samio Love TV tunabonga michezo masaa 24, tunakupa kile ambacho unakihitaji wewe mwana familia uliyechagua kuwa familia yako Samio Love TV. Niko hapa leo na Ayubu Hinjo, tutakwenda kupiga story mbili tatu kuhusiana na soka, si kingine kubwa zaidi. Tunaona jana Young Africans ametinga kuingia sasa fainali ya kombe la FA. Ilikuwa ni mechi ngumu sana dhidi ya Ihefu. Ayubu Hinjo hapa tutazungumza mengi, lakini pamoja na hilo, Ayubu Hinjo, uko poa?
Mimi niko salama, sijui wewe.
Salama kabisa, mambo yako?
Alhamdulillah.
Maisha yanasemaje?
Mungu ni mwema.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Bwana, jana tumeshuhudia mtanange mkubwa kabisa. Tuanze na pale Arusha. Vipi komenti yako mtanange wa jana dhidi ya Ihefu?
Nafikiri ni mechi bora sana kwa Ihefu ambayo wameionyesha tangu kuanza kwa msimu huu. Sidhani kama Ihefu kuna mechi wamecheza kwa kiwango kile ambacho wamecheza jana. Pengine labda ilikuwa ni mechi ya nusu fainali, kutaka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutaka kwenda kwenye njia ya mafanikio, labda kushinda taji kama wangepita huko mbele kucheza dhidi ya Azam, na iliwasukuma wachezaji na benchi la ufundi kuhamasika kufanya vizuri, lakini kosa moja ambalo walilifanya limetenganisha maji na mafuta, unaweza kusema hivyo. Yanga wametumia hiyo nafasi ya kuweza kupata matokeo mazuri na kwenda mbele zaidi kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa upande wangu, ni kati ya mechi bora sana ambazo Ihefu wamezicheza msimu huu.
Katika dakika 90 Ihefu wameendeleza mwendelezo wa kuonekana wao ni wagumu sana mbele ya Young Africans, mbali na kwamba kufungwa mechi ya NBC Premier League mabao 5 mechi ya mwisho ilikuwa. Lakini jana wanaonyesha ule ugumu ule, wamerudisha nyuma kipindi wa Kombalali.
Kwa mara ya kwanza Ihefu wanacheza na Yanga, walikuwa kama si daraja la pili, daraja la kwanza. Mechi ambayo ilimalizika kwenye, na ilikuwa ni michuano hii ya FA, ndipo walipokutana kwa mara ya kwanza. Mechi ambayo ilimalizika kwa dakika 90 kwenda bila bila. Lakini Ihefu walifungwa kwenye mikojo ya penalty 4-3, nakumbuka hiyo. Huku Yanga kipa wao alikuwa Youth Rostand ambaye aliokoa mikojo ya penalty, nafikiri aliokoa mkojo wa penalty mmoja, wengine walipiga nje. Kwa hiyo historia ya Ihefu na Yanga haijaanza tu kwenye ligi kuu, ilianzia tangu Ihefu wakiwa chini na walionyesha kiwango bora sana tangu enzi hizo mpaka kipindi hiki. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo iko vizuri kwa sasa. Ukitazama daraja la wachezaji ambao wako nao, unaona kabisa wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kucheza Yanga, Simba, Azam kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia aina ya morali ambao wako nayo na pengine ilikuwa inawafanya wa fight kwenda kusaka taji lao la kwanza. Ihefu hana taji lolote ambalo ameshinda. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa msukumo wake ulikuwa unaona kabisa kwamba wanasaka taji la kwanza la ligi kuu la kombe la CRDB, lakini pia kushinda taji lolote ambalo pengine litaweza kusimika msimu wao pengine kuwa bora msimu huu. Kwa kivyovyote vile ilikuwa inawawia kupambana kweli kweli ili kuweza kwenda finali.
Okay, sawa, nilipenda tuanze na hilo kwanza kabla kwenda mbali. Kwanza mimi ni kati ya mtu mmoja ambaye na appreciate sana kitu ambacho nikifanya Ayubu Hinjo. Unafanya makubwa sana kwenye utangazaji. Kwanza hongera.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ni mtu ambaye nafuatilia afu pia napenda utangazaji wako. Nadhani sio mimi tu. Hii comment unakutana nazo nyingi.
Yeah, ni kweli nakutana nazo nyingi. Kikubwa ni kuendelea. Yaani unajua kabisa, unajua kwamba nikifanya vibaya kuna kundi kubwa la watu nitalivunja moyo. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kufanya vizuri tu kadiri nafasi inapopatikana.
Okay, sawa. Mechi yako ya kwanza, hebu unaweza ukatuambia ambayo ulikuwa unaingia kwenye microphone unasema leo naenda kupasuka, unaikumbuka? Kubwa.
Mimi nimeanza kutangaza mpira nikiwa Com 2 kwenye hapa ndani tuna ligi ya Ujerumani, Bundesliga. Kwa nimepiga sana mechi za Ujerumani kama Com 2 na watangazaji tofauti tofauti. Nimefanya na Ibwe, nimefanya na Idi Kidedea, nimefanya na Ngoda, nimefanya na Hassan Ahmed, nimefanya na Mwakarobo, nimefanya na Pascal Kabombe. Wote hawa ndio nilianza nao mimi ni Com 2. Lakini ile siku ambayo niliambiwa bwana inabidi uwe Com 1, ilitokea emergency. Yaani mwanzo inabidi uwe na sababu, yani kuna sababu ya kukufanya wewe ukatangaze huo mpira. Na hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kama anaweza kufanya hichi kitu kwa sababu labda hakuna ambaye alikuwa anaamini kuona kwamba Injo sidhani kama anaweza kuwa Com 1, labda kwa sababu nilibobea sana kwenye Com 2, unajua kuna namna Com 2 alivyo na Com 1 alivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni wasaa ambao mimi binafsi kwa kuwa nimefanya na watu wengi tofauti tofauti, yani Idi ana ladha yake, Ngoda ana ladha yake, Hassan Ahmed ana ladha yake, Kabombe ana namna yake ya kutangaza. Yani kila mtu ana kitu cha utofauti. Kwa hiyo cha kufanya nikasema okay, Idi mechi anafunguaga hivi, fulani mechi anafunguaga hivi, fulani mechi anafunguaga hivi. Ngoja, yani unaunganisha hizo, yani unatafuta njia ya kutokea kwa kuanza kutafuta sasa uelekeo kwamba naenda nikae kama Idi, nikae kama nani, nikae kama nani. Kwa mwanzo mgumu lazima utakuwa na mtu ambaye unamwangalia kwenye matangazo yako. Kwa hiyo mechi yangu ya kwanza ilikuwa ni kati ya Kaizer Chiefs na Wydad Casablanca.
Ilikuwa mechi kubwa hiyo.
2020. Ndio mechi ambayo nilikuwa nayo.
Na mechi za hapa ligi yetu ya ndani ilikuwa ni mechi ipi? Lakini nilipitia kwenye ukurasa wako Instagram ulikuwa umeandika kati ya mechi kubwa ambazo ushaitangaza ilikuwa ni TP Mazembe na Young Africans, Simba na Al Ahly, lakini bado ulikuja kutangaza nadhani ulikuwa na Gharib Dabi. Ulisema hii ni mechi kubwa sana. Kwa nini? Yaani ni kubwa kuliko zile au ilikuwaje?
Simba na Yanga ndo mpira wa nchi. Ndo kilele cha soka la Tanzania ni Simba na Yanga. Mafanikio ya kila mchezaji Mtanzania ni kucheza Simba na Yanga kwanza, kwa sababu ndio timu ambazo ziko top kwenye nchi. Kwa kila mtu ndio siku ambayo nchi yote inatulia na kuangalia huo mpira. Hata kama mtu hajui mpira, atajua kuna Simba na Yanga zinacheza. Ufuatiliaji wake ni tofauti na mechi nyingine yoyote ambayo inachezwa. Maana yake ni kwamba ukifanya mechi ya Simba na Yanga una uhakika wa Watanzania milioni 60 wote wanakusikiliza. Kwanza. Pili, kwa hata watangazaji, sio wachezaji, hata watangazaji wa mpira. Utafanya mechi karibu zote, lakini kiu ya kufanya mechi ya Simba na Yanga ni kubwa mno kwa sababu unahutubia taifa zima, yani unahutubia taifa siku hiyo.
Simama.
Nchi yote unaiweka kwenye mkono wako hapo. Kwa hiyo pamoja na kufanya mechi nyingi, nimefanya mechi nyingi, finali za AFCON mara mbili, nimetangaza ligi ya mabingwa, nimetangaza kombe la shirikisho, nimetangaza baadhi ya mechi za ligi kuu, nimetangaza mechi kadha wa kadha. Ile kiu ya kutamani kufanya Simba na Yanga bado ilikuwepo kwamba hii ni mechi ambayo kila mtu anatamani kuifanya na kila mtu anaitazama. Kwa hiyo siku ikitokea nimeipata, I will try to do my best. I think sikuwaangusha watu kwenye ile mechi. Yeah.
Okay, mimi niendelee kukupongeza na uendelee kufanya makubwa zaidi.
Asante sana.
Okay, sawa, tuhamie kwenye klabu ya Simba Sports Club mpaka sasa. Tathmini yako imekuwa na mwenendo sio mzuri mpaka sasa. Hebu wakisema utupe tathmini mpaka sasa mwenendo wa timu ya Simba Sports Club na tunaelekea kwenye usajili sasa.
Mimi nafikiri kitu kikubwa ni namna ambavyo walifanya usajili ambao tunaweza kusema hauku balance, tunaweza kusema hivyo. Na wachezaji ambao wamesajili Simba ni wachezaji wazuri sana, ukiweka wasifu wao kwa mchezaji mmoja mmoja. Ni wachezaji ambao walikotoka wamefanya makubwa ya, lakini ukienda kuangalia utendaji kazi kwenye kikosi cha Simba Hauoneshi kile ambacho wengi walikitarajia. Kwa hiyo naamini kitu cha kwanza waliteleza kwenye usajili ambao waliufanya, usajili ambao haukuzingatia mahitaji ya timu. Lakini jambo la pili ni namna ambavyo walikwenda kwenye pre-season. Msingi wa timu kufanya vizuri ama kufanya vibaya wakati mwingine unaanzia kwenye pre-season, maandalizi ya msimu yanavyotengenezwa. Simba walienda Uturuki, lakini timu iliondoka kwa mafungu mafungu kama unakumbuka. Wapo wachezaji ambao walifika Uturuki zikiwa zimebaki siku mbili tatu timu kurudi. Yaani kulikuwa na hiyo yani, hakukuwa na uelekeo mmoja. Kwa hiyo wakati mwingine inafanya timu kuna hali inakosa wakati wa kujiandaa na msimu. Kwa maana kuna kundi la wachezaji linaumia sana kwa sababu mwanzo wa msimu walikosa maandalizi mazuri ya msimu husika. Na kingine ndio hicho, timu kushindwa kuwa na mwendelezo bora wa kiwango ndani ya uwanja. Mchezo mmoja kwenda kwenye mchezo mwingine, kumekuwa na hiyo sintofahamu ya timu kushindwa kufanya vizuri kwenye mechi zao. Zile mechi ambazo mnasema Simba anashinda, Simba anaweza akafungwa au akatoa sare. Yani imekuwa wakiwashangaza watu. Kwa hiyo naamini kama watajaribu kufanya assessment nzuri kwenye kikosi chao msimu huu, wanaweza kufanya usajili ambao unaweza kuwa na tija na timu yao ikarejea kwenye ushindani.
Lakini mbali na pre-season ambao walifanya Uturuki, lakini si dirisha dogo lilikuwepo na tuliona walifanya maingizo mapya. Maingizo mpaka saizi, we mpaka saizi unasema ingizo gani kwa Simba mpaka saizi limeleta matunda kwa dirisha dogo?
Unaona nani ameleta matunda?
Eh?
Unaona nani kaleta matunda?
Nani kaleta matunda? Ah, sasa mimi
Kwa walioondoka na walioingia, unaona kuna utofauti mkubwa. Moses, Baleke walikuwa ni top top strikers kwa upande wa Simba, lakini tunafahamu hapa Moses aliumia kwa kipindi kirefu, alikuwa nje. Baleke kuna kidogo alikuwa afungi vile vya kutosha, lakini ukitazama namba zake ulikuwa unaona kacheza mechi msimu kacheza mechi 9 tu za ligi kuu, lakini kafunga magoli 8 mpaka anaondoka. Unaona kuna uwiano mzuri sana wa kufunga. Walioingia unaona ni wachezaji ambao madaraja mawili tofauti. Walioondoka wameonekana kuwa juu zaidi ya wale ambao wameingia, kwa hiyo maana yake tayari wamefeli. Baba Kasal mwingine kiungo mkabaji ambaye ameingia, ambaye amekuwa ana switch off, yani sio mchezaji ambaye anakuwa na mwendelezo bora kutoka mchezo mmoja kwenye mchezo mwingine. Kuna mechi atacheza vizuri, kuna mechi atashindwa kucheza vizuri. Kwa hiyo na yeye unaweza kusema imekaa kati kwa kati, 50 kwa 50, ameshindwa kufanya kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia. Mchezaji ambaye unamsajili kwenye dirisha dogo hauhitaji tena kumuona unampatia muda wa kuzoea, kwa sababu umemsajili kwenye dirisha ambalo anatakiwa kuja kutibu matatizo ndani ya timu, lakini bado inaonekana kuwa tatizo. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo wanafanya scouts kuweza kupata wachezaji wazuri ili kuweza kutimiza malengo yao ya klabu kwenda kufanya vizuri kwenye mechi ambazo wanacheza.
Kati ya vilabu ambavyo kwa sasa vinatakiwa kufanya maamuzi magumu ni pamoja na Simba Sports Club. Kwa mtazamo wangu mimi huo. Nikitazama kikosi cha Simba kwa sasa, maingizo yao waliofanya kwenye dirisha dogo na dirisha kubwa bado imekuwa yana tatizo mpaka sasa. Unafikiri tukisema tutaje kikosi, labda wachezaji watano tu ambao unaona haraka haraka Simba inaweza kwenda kuwaacha, unaweza kututajia?
Sasa mimi sipo kwenye kamati ya kukata watu.
Sasa si tunatazamia performance ya kiwango alichoonyesha kwa muda aliocheza.
You never know. Nafikiri Simba itaondoa wachezaji wengi sana kujaribu kufix tatizo lao ndani ya timu.
Sasa wengi hao tu watano tu wa Ayubu.
Sasa siwezi kujua.
Kujua mawazo ya Ayubu.
Unaweza kumtaja mtu anabaki, unaweza kufanya hivi. Kwa hiyo it's me na mimi binafsi naamini kwamba itaondoa wachezaji wengi na kusajili wachezaji wengi, kuona kwa namna gani wanakwenda kupata wachezaji ambao wanakuwa bora na kuisaidia timu yao kuelekea msimu ujao. Kama kuna assessment yoyote wamefanya na kujaribu pengine kupitia reports ya kocha mwisho wa msimu, ndicho kitu ambacho tunasubiri kuona. Wapo wachezaji ambao kocha huyu kwake si mzuri, mtu akija kocha mwingine unaona kabisa mbona yule kocha alikuwa mtumii. Wote tunaona Benchika alikuwa hawatumii kina Chasambi, kina Barua, lakini tunawaona chini ya Mgunda. They are very good, wanafanya vizuri. Kwa hiyo kila kocha ana kitu chake na aina ya wachezaji wake ambao wewe unaweza kumuona hafai, lakini kwake anaona kabisa kwamba huyu anafanya vile kazi ambayo mimi naitaka. Kwa hiyo so far tusubiri kuona ni akina nani ambao wanaachwa.
Kikosi chini ya Mgunda, chini ya Benchika, unafikiri nani zaidi uliona angestahili kupewa timu kabla ya kuja, labda kabla ya kuingia hata Simba kwenda nusu robo finali klabu bingwa?
Benchika ni kocha mkubwa sana. Kocha ambaye ukijaribu kupita kwenye timu ambazo kafundisha, amefundisha timu za juu sana. USM Alger msimu uliopita akawapa taji la kombe la shirikisho, aliwapa Berkane taji la Super Cup Africa, na amefanya vizuri pia kwenye timu zingine, amefundisha huko Raja Casablanca, amepita si wapi. Yaani ni kocha ambaye amepita kwenye timu nyingi kubwa. Kwa hiyo so far pengine alikuwa haoni labda wachezaji kutimiza kile kitu ambacho anakihitaji. Makocha kama Benchika ni makocha ambao wao wapo tayari kutumia wachezaji kwa kazi tu. Ni makocha ambao kama tunamwona Jose Mourinho, si kocha ambaye utaweza kumuelezea kwamba ana uwezo mkubwa wa kutengeneza mchezaji kijana au kuvumilia mchezaji ambaye anafanya makosa. Wao wanamhitaji mchezaji ambaye yupo tayari kwenda kufanya kazi yake uwanjani na kutimiza kile kitu ambacho anakihitaji kwa ajili ya timu. Kama siku tutapaki basi, mtapaki basi. Kama siku mtashambulia, mtashambulia. Kwa hiyo huenda wachezaji ambao aliokutana nao labda Simba wameshindwa kuendana na kile kitu ambacho yeye yuko nacho, ndio maana ameondoka. Yeah.
Ni mechi ya kisasi sasa tukiitazamia kombe la FA, wanaenda kukutana tena kwa mara nyingine Young Africans dhidi ya Azam. Unafikiri itakuwa ni mechi ya namna gani?
Mara tatu wanacheza fainali tangu michuano ilivyorudi 2015 16, fainali ya kwanza kabisa ilikuwa ni Azam na Yanga. Yanga alishinda 3-0. Fainali ya pili ilikuwa msimu uliomalizika. Yanga akashinda 1-0. Hii ni fainali ya tatu. Tunaona ushindani ambao Azam ameutengeneza msimu huu kwenye mechi zote ambazo amecheza, si na Yanga tu, karibu kwenye mechi zote ambazo amecheza za ligi kuu na michuano mingine. Wana timu nzuri, wachezaji bora wenye kusaidia timu kupata matokeo kwenye mazingira yoyote ambao wanacheza. Mechi yao ya mwisho wamewafunga Yanga mabao 2-1. Kwa huenda ikawa napatia msukumo mkubwa wa kuamini kwamba wanaweza kwenda kushinda huo mchezo wa fainali na kushinda taji lao la pili la kombe la FA. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri ile mechi ambayo tuliishuhudia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa huenda tukaishuhudia tena kwenye fainali, kwa wachezaji wa timu zote mbili kuwa na kiu ya kumaliza msimu wakiwa wamevaa medali. Kwa Azam nafikiri kama watafanikiwa kushinda ile taji utakuwa ni msimu wenye mafanikio kwao. Yes. Ni timu ambayo imefanya usajili mkubwa la ufundi, kwa hiyo wanahitaji kushinda medali ili kuona mafanikio yao wameafikia.
Mpaka sasa Young Africans wao wanasema mmaliza ligi kuu, lakini nafasi ya pili bado inagombaniwa sana. Simba na Azam mpaka sasa. Unaona itakuwaje? Nani kwa mtazamo wako, au bado tunasema mpira unadunda?
No, ni football ni mchezo wenye matokeo ya kustajabisha. Sare ili kukaa kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo wanacheza na Geita, wana mechi na KMC, wana mechi na JKT. Kwa hiyo ni mechi tatu ambazo Geita anataka kusalia kwenye ligi kuu, yuko nafasi ya pili kutoka chini. KMC yupo sehemu salama, lakini ushindani wa mchezo wa Simba na KMC ni mkubwa pia. Kwa hiyo unaona kabisa ana mechi tatu ambazo kwenye macho ya kawaida unaweza kusema ni mechi nyepesi kwa kuhukumu nafasi ambao wapo wapinzani wake. Vivyo hivyo kwa Azam FC, ana mechi na JKT, mechi moja ngumu sana. Azam ana mechi na Geita pia kule Nyankumbu. Mechi ya mwisho nimesahau anacheza na timu gani. Kwa hiyo unaona kabisa ni mechi ambazo kila timu itapambana kutafuta points ili kushika hiyo nafasi ya pili ambayo utapata fursa ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo bado mlango wa kati ya hizo mbili, iwe Azam ama Simba, ingawa kinachotenganisha sasa hivi ni mabao.
Pointi sawa, mabao ya hii ni Azam wamezidi.
Azam amezidi mabao 6 nafikiri.
Kipengele. Okay, sawa Ayubu Hinjo, mimi nikutakie siku njema.
Nashukuru sana. Asante, asante sana.
Bwana huyu ni Ayubu Hinjo, nilikuwa nikipiga naye story mbili tatu hapa za soka. Kubwa zaidi tumezungumzia ili sakata ambalo linakwenda sasa, matazamio mengi, watu wanatazamia nafasi ya pili ya ubingwa wa NBC Premier League, lakini pia matazamio kombe la FA ni mechi ya kisasi kwa watani wa jadi. Tukitazama mechi ya mwisho pale Benjamin kwa Mkapa alipigwa bao 2 na Azam, mashindano ya NBC Premier League. Hii ni Samio Love TV, langu jina Cosma Constantino, nyuma ya kamera ni Official Samsoni. Karibu sana, usisahau kusubscribe, comment na kulike.